Mwangalia na ananiangalia, tukasema tukaangaliana hivi, tukaanza kuongeleshana. Ile ni damu. Damu yake, damu yako, damu yangu zinaanza kuvutana. Ndio maana unaweza ukakuta unakutana na mtu ghafla hata umjui, unajisikia kusema naye, unajisikia kumpenda. Ukishifuatilia mtoto wa binamu fulani hivi. Haleluya. Kumbe kuna vinasaba, kuna connection fulani. Hata kama sio jirani, unashangaa kuna mjomba fulani, kuna babu wa binamu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Damu inaunganisha, inapatanisha. Damu ya Yesu itupatanisha sisi hapa na Mungu. Kwa kuwa inapatanisha, mahali penye ugomvi itisha damu ya Yesu. Haleluya. Anasema ikabomoa kiambaza cha kati ambacho kilitutenga, ukuta ambao ulitutenganisha sisi hapa na Mungu. Damu ya Yesu ikauondoa ule ukuta. Unaona hauelewani kwenye familia, kisha damu ya Yesu iwapatanishe, iwafanye kuwa na lugha moja, iwafanye kuwa kitu kimoja. Inapokuja inazungumza mema, inaenda kwa baba, inamwambia baba, umetoka mbali na mke wako, kumbuka hicho kitu. Inarudi kwa mama, mama msamee mume wako. Baadaye mnarudi pamoja. Ikitembea kwenye ndugu itakuwa inapita inawasemea mema. Haleluya. Inawaunganisha. Kwa nini imetupatanisha na Mungu? Inaenda mbele za Mungu, inatusemea mema mbele za Mungu, alafu inatufanya na Mungu kuwa kitu kimoja. Popote penye ugomvi, itisha damu ya Yesu. Haleluya. Kitabu kile cha Wakorintho wa pili 5:18, Biblia inasema tumepewa huduma ya upatanisho. Wakristo tumepewa huduma ya upatanisho. Kwa nini? Kwa sababu ya damu ya Yesu. Popote pale penye ugomvi, nenda na damu ya Yesu. Umeitwa kusuluhisha ugomvi. Kabla hujaenda, fanya maombi ya kuitisha damu ya Yesu kwenye kile kikao. Wale mnaowapatanisha, damu ya Yesu ingilie kati kuja kuwapatanisha. Kuna watu kupatana kwao kikao sio suluhisho. Wazee wa hekima sio suluhisho. Lazima damu ya Yesu ingilie kati. Kuna watu wanagombana, ni mapepo yameingilia kati. Wacha damu ya Yesu ingie, ivunje huo ukuta. Haleluya. Kuna watu utakuta wamegombana na mke wake kisa dawa ya meno. Dawa ya meno. Sababu ya ajabu utakuta ndio amegombanisha. Bwana, hii dawa unaminyia hapa chini. Mama anaminyia katikati, anaminyia juu. Una kiburi wewe. Una kiburi mama, baba anafoka kabisa hivi. Ikija damu Yesu nampuza, anambia tulia. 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 Ukienda pale na hekima na digrii yako ya usuluhishi kutatoboa. Wacha damu ya Yesu ingilie kati. Kuna watu wanagombana, zinatumwa pepo. Pepo linatumwa.